Allahu Akbar, wakachukua guruneti likavunja ukuta. Sasa mimi niko hapa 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 hapa, nimetolea salamu hapa hapa, salamu alaikum wa rahmatullah. Wewe unafanya mchezo wewe. Wewe unafanya mchezo unakufa eh? Wewe kifo kisikie kwa mwenzio. Ndio naitafuta foki hiyo. Ita wewe kifo kisikize kwa mwenzio. Wewe unafanya mchezo wewe. Shauri yako, kaa hapo hapo. Nani alikuwepo mwaka 94 Mwembe Chai? Nani alikuwepo Mwembe Chai? Nataka nikupe taarifa ya Mwembe Chai mwaka 94. Wewe 98 ndio 94 ndio mimi Yusra ndio anazaliwa, yuko ndani 94. Unafanya mchezo wewe. Mimi nimekuja kukamatwa kule kwanza kabla ya Mwembe Chai. Wanasema Ustaz Mazinge umevunja mabucha ya nguruwe. Alafu ndio siku hiyo nimeoa mke wa pili Mwarabu. Wamekuja kunikamata ndani. Haki ya Mungu ndani. Natoka waifu analia. Ndio siku ya kwanza hina hazijakauka. Watu wabaya wale. RCO nataka nikukumbusheni, alikuwa mtu mmoja anaitwa Elias Mahenge. Si nimekaa Ukonga pale mimi, nimekaa miezi 6 bila dhamana. Miezi 6 bila dhamana. Imeenda kesi nikachukua miaka 4. Haki ya Mungu eh. Waliachiwa wote tukabaki mimi, Amimboza, sijui na nani. Wengine wote wakaachiwa. Walikuwa wananitafuta mishe. Wewe unafanya mchezo wewe. Wewe unafanya mchezo pale Mwembe Chai pale. Maki sikio na ubiri, kapita mtu wa kwanza. Wewe Bakozi. Wewe Bakozi sikiliza, kapita mtu wa kwanza. Ustaz Mazinge wanne. Sasa mimi nauza wanne nini? Sijajua. Kumbe wanne kufa. Kapita mwingine wa pili, Ustaz Mazinge wanne. Nikashtuka kwanza. Yule wa kwanza wanne, huyu wanne. Akapita watatu ndio akamaliza kabisa wanne kufa. Nimeambiwa hiyo saa 9 mchana mpaka saa 2:30. Niko Horohoro. Horohoro. Navuka naenda Mombasa. Usiniangalia. Unaniangalia? Kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Haki ya Mungu tena. Ndio nakwambia hivyo. Ndio tumeandaa kongamano. Tumeandaa kongamano la wahadhiri wote. Mje mueleze miaka 30.